Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.
Unaambiwa kwamba tatizo la kutokuona afya ya macho inatibika. Kama mwanao anakengeza ama ana tatizo lingine, basi ukimpeleka na akawahi kupatiwa matibabu yaliyo sahihi na kwa wakati, basi ndugu yangu utaweza kuona na hali itakuwa ni njema. Nikualike tena hapa kwenye hiki ambacho nasema ni jicho la taarifa zetu za alasiri, na jicho hili linaona mbali. Bila kupoteza wakati, tunaelekea huko nchini Kenya, na huko Kenya, hebu tuangazie hali ikoje huko. Hiyo ndio hali halisi, ila tuambiwe kwamba Mahakama Kuu nchini Kenya imeamuru mgombea urais wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot aliyekuwa ameshiriki uchaguzi mkuu tarehe 8 Agosti ashiriki kwenye uchaguzi mkuu mpya unaopangwa kufanyika tarehe 26 Oktoba. Tume ya Taifa ya Uchaguzi IEBC ilikuwa imetangaza kwamba ni wagombea wawili pekee, Rais Uhuru Kenyatta na wa chama cha Jubilee na Raila Odinga wa muungano wa National Super Alliance NASA wangewania kwenye uchaguzi huo. Bwana Odinga alijiondoa kwenye uchaguzi mapema jana Jumanne. Kwa upande wake, Dr. Aukot amesema amefurahia uamuzi huo na kwamba sasa watakuwa kwenye uchaguzi, kwani mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alikuwa amejaribu kuwafungia nje. Amesema kukubaliwa kwao kuwania kutawafungulia mlango kufanya mashauriano na viongozi wa IEBC. Dr. Aukot amesema chama chake kitatoa maelekezo ya kina kuhusu msimamo wao katika kipindi cha siku mbili hivi baada ya mashauriano zaidi. Lakini pia tunaambiwa, hebu tuelekee huko nchini Kenya tuweze kuangalia wafuasi wa Raila wanachokisema kutoka huko Nairobi. Mwenzetu Samuel Musika amenasa maongezi haya.
Basi mimi nataka niambie wale watu ambaye hawajaelewa, Kenya hii Raila Amolo Odinga hayuko peke yake. Wanataka waelewe, yeye anawakilisha sauti za wanyonge za Wakenya ambaye tumesimama naye sisi leo. Na mimi nataka niseme kila mtu ako na haki. Tutatembea Kenya hii kwa amani, kwa uzuri, lakini sauti yetu ni lazima isikike safari hii. Mimi nataka kuwahakikishia kwamba sisi ni watu wa amani, ama namna gani? Sisi ni watu wa nini? Lakini hatunyamazi mpaka haki ipatikane. Kuna njia za amani na tutafanya namna hiyo. Unajua juzi hawa jamaa zangu walikuwa kule Mombasa, si namna hiyo? Sisi tuko hapa Nairobi leo, sivyo? Na nataka niwaambie kuanzia leo hata Mombasa watu kama nyinyi wako barabarani wanatafuta haki yao. Sisi hatuna vita na mtu yoyote, lakini hatuwezi kukubali kamwe kudhulumiwa haki yetu ya kidemokrasia katika nchi yetu. Hiyo haiwezekani kamwe. Tutasimama imara, tutakuwa ngangari tena kinoma sana, my friend. Ama namna gani? Mimi nataka niwaambie hata hawa walioko leo hapa, wale ambao wako pande ile, wajue hii ni mwanzo tu. Wakingoja tena wataona noma ile mbaya. Ile kitu nawaomba ni musikuwe provoked. Mtu asiwatishe, don't be provoked, msipige mtu, lakini kujitetea mnaruhusiwa. Ama namna gani? Lakini msipige mtu, msidhulumu mtu, twende kama watu wa nini?
Naam, ni wafuasi wa Raila Odinga wakiendelea kujinasibu, na katika kujinasibu kwao huko wanadai kwamba hakuna kuandaa uchaguzi bila Odinga, kifuatacho ni maandamano nchi nzima, ndivyo wanavyojidai.
Na wiki ijayo itakuwa ni kila siku, Jumatatu, Jumanne, Jumatano,
Baada ya kiongozi wa muungano wa NASA nchini Kenya kusema kwamba hatoshiriki katika uchaguzi wa marejeleo ambao ulikuwa unatarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi huu, viongozi wa muungano huo wamezidi kusema kwamba kamwe uchaguzi hautafanyika iwapo baadhi ya matakwa ambayo walikuwa wamewasilisha katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini Kenya hayataangaliwa ama kutatuliwa. Na hivyo basi, kama unavyoona nyuma yangu, wale ni polisi na hapa ni nje kabisa ya tume ya uchaguzi nchini Kenya, yani IEBC. Na muda mfupi uliopita, baadhi ya waandamanaji ama waandamanaji wa muungano huo wameweza kupita hapa na kushikilia msimamo ule ule kwamba iwapo matakwa yale hayatatekelezwa, basi uchaguzi huo, hata licha ya kwamba kiongozi wao amesema kwamba hatoshiriki katika uchaguzi huo, wamesisitiza hivyo hivyo kwamba msimamo ni ule ule, uchaguzi haupo, na kwamba lazima ama sharti matakwa yao yaangaziwe ama yatatuliwe. Kidogo nyuma ni kueleze tu kwamba asubuhi tumeraukia katika bustani ya Uhuru Park jijini Nairobi, na bustani hiyo ndipo ilikuwa sehemu ya kukutana ama kukongamana kwa wafuasi hao na viongozi hao, na walikongamana hapo mwendo wa saa 4 ama saa 5 hivi kama sijakosea, na ikawa ndo safari inaanzia hapo. Wakaingia ndani katikati mwa jiji la Nairobi, kufika sehemu moja katikati ya barabara za Nairobi inaitwa Moi Avenue. Polisi walianza kutupa mabomu ya kutoa machozi, watu wakatawanyika, waandamanaji hao wakatawanyika, na ikabidi waende watulie kidogo, alafu tena wajipange upya, na ndipo wakarudi tena na wamepita hapa sasa hivi, na kutoka hapo wameelekea tena katika bustani hiyo ya Uhuru Park. Kwa hiyo iwapo kutatokea lingine labda la muhimu kwako, tutakujuza.
Naam, shukran sana Samuel Musika kutoka huko nchini Kenya. Kama kutakuwa na lolote basi utaendelea kutujuza zaidi. Lakini mtazamaji, hali ndio hivyo huko nchini Kenya. Maandamano makubwa yameendelea na kile ambacho nakisema kwamba hakutakuwa na uchaguzi kama Raila Odinga hatoweza kushiriki tena kama ambavyo amejiangua mapema jana. Basi hapa ni Eric Wainaina anakuambia Daima Kenya.
Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.